Za mchana. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote naomba kutumia fursa hii kufanya utambulisho mdogo kwa halaiki iliyoko hapa, hususan nikiwaomba viongozi wa shughuli zetu mbili zilizoko hapa wajitambulishe, alafu tuweze kuendelea. Meza kuu, karibu.
Mheshimiwa Waziri, nashukuru kwa kukubali wito wetu. Mimi jina naitwa Marembo Arwezi Makene, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inaitwa Cheka Sana, na pia nimeongozana na rais wa kituo chetu cha kuendeleza vipaji vya watoto Tanzania Street Sports Academy, Bwana Hata kunaomba kujitambulisha.
Nashukuru sana mwenyekiti. Mheshimiwa Waziri, ndugu zangu, habari za asubuhi. Mimi naitwa Altaf Mansur, ni rais wa taasisi yetu ya TSC na tumefuatana na hao watoto toka 2010 tuko nao, na kwa kweli wametu represent vizuri sana. Lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Moi ambaye ndio mdhamini mkuu wa TSC kwa kutoka 2010 as a legacy project ya 2010 World Cup mpaka hapo. Kwa hiyo tulienda 2010, 2014 na 2018. Kwa hiyo nashukuru, nafarijika kwamba sisi tumepata fursa ya kutumikia vijana wetu, lakini nchi yetu kwa ujumla. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkurugenzi Ogenda, mabibi na mabwana, kwa jina naitwa Rose Urio, mkurugenzi mtendaji wa Royal Job Progress Center, msimamizi wa mradi wa batiki Tanzania. Mheshimiwa Waziri, kama tulivyoanza mwezi wa 7, tunashukuru leo safari yetu ya kwenda kutangaza soko la batiki Italy, kusimamiwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imefika kama ulivyotuahidi. Pamoja na wenzangu kutoka Moro Batik, dada Harriet, Catherine kutokea kundi la Machinga, kuna Fatuma Kange ametokea Umoja wa Madirisha Wanawake. Pamoja tunaenda nchi Italy kwa kusimamiwa na wizara kutangaza soko letu la batiki na kupanua masoko ya batiki. Tunashukuru sana kwa wizara unayoisimamia kwa kutuwezesha na kutusimamia. Lakini tunashukuru ofisi nzima kwa kuwa kwa kweli tumeona yale uliyotuahidi kwenye siku ya Sabasaba yameenda kutimia. Asante sana.
Ili mniambie hawa watoto wetu wote wanaoenda kule miaka 14 mpaka 16 wana degree? Kama hawana degree sawa, huenda kuna mambo yalifanyika ya kuwafanya wakose hizo degree. Lakini future yao kielimu ikoje? Watakuwa wachezaji wazuri, lakini mwisho wa siku kama hawana elimu watapata ma managers ambao watataka wawafanyie vitu kielimu elimu, watawanyanyasa kiuchumi, uchumi watengeneze wao, wacheze wao, alafu mtu mwingine awapangie jinsi ya kutumia. Lazima pia tufikirie wanasomaje hawa sasa ambao wameshakuwa wakubwa, program gani ya elimu wanaendelea nayo? Lakini wale wengine wadogo walioko mtaani wanafanya nini? Wanakuja mtaani kwa sababu wanajua ukienda mtaani utaomba chochote kitu utapewa. Hivi kweli sisi wa Tanzania tutakuja sasa tujadili tukiwa kule ofisini kwenu.
Sawa.
Sisi wa Tanzania tumeona kabisa kwamba huu utaratibu wa kupita mtaani unaingiza pochi unampa mtoto 1000 ndio utaratibu mzuri wa kumfanya huyo mtoto awe na maisha mazuri mbeleni. Kama tuna hiyo mioyo mizuri ya kutoa ambayo ni safi kabisa, kwa nini tusikae tukajadili kwamba tuwe na mfumo gani wa kuwasaidia kwanza kabla hawajaingia mtaani, na watoto wote wadogo kupitia mabaraza yao ambayo tunayo ya watoto, ipigwe kampeni wawaeleze watoto wengine kule, kama unanyanyaswa na kukatilia usikimbilie mtaani, bora ufate utaratibu huu tukuchukue ukiwa salama, kwa sababu mtaani kule kuna kubakwa, kuna kulawitiwa, kuna kupewa dawa za kulevya, kuna mimba za utotoni, kuna kufundishwa tabia mbaya. Ukiona hawa wako hapa wako vizuri, ni neema ya Mungu tu ambayo Mungu wao aliwasimamia mpaka hawakuharibiwa, na hatuwezi kujua wamepita madhila gani makubwa. Tukianza kumsikiliza mmoja baada ya mmoja hapa, si ajabu unaweza ukaweweseka moyo hata usilale wiki nzima kwamba haya yametokea hapa Tanzania. Kwa hiyo nawapongeza nyinyi mlioweza kufikia hapa mlipofikia. Tunajua mmefika hapa kwa maumivu mengi, lakini tunataka tutengeneze njia yenu, lakini sio njia yenu tu, njia ya wale wengine ambao bado wanatoka na kukimbilia mtaani, wanakutwa na mambo mengi sana. Na kukabidhi bendera hii ya taifa kama ya ishara ya upendo wa taifa hili kwako kama mtoto, kwa niaba ya watoto wote.
Wa hili kundi ambalo mnaenda kuiwakilisha Tanzania kule QATAR Doha kwenye michezo ya watoto. Hivyo mfike salama, mrudi salama. Bendera hii inayokukabidhi ni ishara kwamba Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyeitengeneza hii wizara inayosimamia watoto yuko pamoja na watoto wa taifa hili, na siku zote sisi aliyotuteua, hasa mimi nayesimamia hii wizara, nawaza namna gani kushirikiana na wadau ili mustakabali wa watoto wa taifa hili uende sambamba na matarajio yake. Kwa hiyo nenda mkijiamini, mkacheze kwa ujasiri, mrudi, tunawasubiri kwa hamu, tuje tuongee ajenda za kuendelea kuwakomboa watoto wa taifa hili. Mungu akubariki. Kwako Rose Urio, mkurugenzi wa kampuni ya Royjok inayoshughulika na kuboresha batiki ambazo zinazalishwa Tanzania zifikie viwango vya kimataifa na viweze kuchangia uchumi na pato la taifa, lakini iweze kumilikiwa na kuthaminiwa na wanawake wote nchini na hata wanaume waweze kuvaa na watoto wetu na wazee wetu kwenye maeneo mbalimbali ya shughuli za nchi yetu, iwe majumbani iwe kitaifa. Tunakupongeza kwa kazi nzuri unaofanya na tunakupongeza kwa kupata mwaliko wa kwenda Italy kwenye kongamano la kibiashara kwa ajili ya kwenda kuendeleza kuionyesha batiki yetu na kupata masoko ya biashara na kupata mawazo mengine utakao kuja nayo nchini ili tuweze kuyatumia tunufaike wote. Na kukabidhi bendera hii ya taifa letu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe na wanakikundi wote muende nayo mkaipeperushe, muende mkaipeperushe wakajue iko Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameunda wizara ya kina mama, watoto, wazee, wafanyabiashara ndogo ndogo na wajane kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa taifa. Tuna imani mchango mtakaorudi nao utasaidia wanawake wengine mpaka ngazi ya chini kupitia majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi yaliyoundwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wafahamu fursa zilizopo na wanufaike. Mwenende kwa amani ya Bwana, mrudi salama, tunawasubiri na mrudi na mawazo.
Moi. Moja, mbili, tatu. Moi. Nasema ushindi. Moja, mbili, tatu. Ushindi. Moja, mbili, tatu. Moi. Ushindi.
Sisi wanabatiki tunakwenda na Mama Samia.
Sisi wanabatiki
tunakwenda na Mama Samia.